Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kuongezeka kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo tunajifunza msingi wa tatu wa mwili wa Yesu Kristo, muundo wa nne, kanisa la Thiatira. Ufunuo 2 mstari wa 18 hadi 29 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamrizia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana, hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza maneno yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambayo Roho ayaambia makanisa. Neno la Bwana. Kanisa la Thiatira Limewakilisha watu wote ulimwenguni wenye roho kama ya Thiatira. Zifuatazo ni baadhi ya sifa za kanisa la Thiatira. Moja, lina imani. Mbili, lina upendo. Tatu, lina subira au uvumilivu. Nne, matendo yake ya sasa ni bora kuliko ya zamani. Tano, linaamini manabii wa uongo na kupotezwa kimya kimya. Sita, liko tayari kula chakula cha ibada ya miungu, yani matambiko, mfano chakula cha kimila katika ujenzi wa makaburi ya makoo za watu au koo za watu zinazofuata mila za jadi, na nyama za matambiko ya kidini, mfano dini ya Kiislamu ambaye inaabudu ibada za kuchinja ambazo zilikoma baada ya ukombozi wa Yesu Kristo na kadhalika. Mwaliko wa Yesu kwa kanisa hili, kwa watu wote wenye roho kama ya kanisa la Thiatira, ni kutubu. Hivyo, bila kutubu watu wa roho hii, ufalme wa Mungu sio rahisi kuona. Kama tunavyojua, mtu ni hekalu la Mungu. Watu wote wenye roho kama ya kanisa la Thiatira, agizo hili linawahusu bila kujali madhehebu yetu ya kidini. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa watu wote, tusamehe dhambi zetu zote kwa kututakasa kwa damu yako, tupate kuwa shirika ya kweli na wewe daima. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.